Wa miaka 35 amekufa. Ni kitu ambacho kinasikitisha na ni kitu ambacho Mungu hakipendi. Jinsi Mungu anatamani vijana waendelee kuishi wamtumikie, shetani naye ndivyo anavyotamani vijana wamtumikie. Na ndio maana anaingia kwenye biashara, anaingia kwenye pesa. Anajua vijana ndio wanatamani kwamba wawe na pesa, wanunue magari. Wengine wanatamani pesa ni kwa ajili hiyo tu, aishi vizuri. Ufalme wa Mungu pale kwake yeye haupo, haoni kama una faida. Wakati anaishi duniani anatamani ajulikane. Wakati anaishi duniani anatafuta umaarufu, kwa sababu anajua akiwa na hela nyingi bado atakuwa na umaarufu. Haleluya! Walio wengi wanateketeza ndugu zao, wanateketeza watoto, maana yake hawamwogopi Mungu. Wangekuwa wanamwogopa na wangekuwa na hofu, wasingeyafanya yanayofanyika. Hebu niambie kwanza, shetani alivyokuwa mjinga. Anakupa utajiri, hataki umpe mtu. Anakupa utajiri, mama yako anatembelea ndala, au ndo kwanza unamuua mama yako unamweka ndani akufanyie biashara. Kwa nini umuogope mtu kama huyo?
Yes.
Tumeteswa muda mrefu, tumemwogopa muda mrefu.
Yes. Yes.
Umefika wakati sasa tumwogope Mungu ambaye ameshikilia pumzi yetu.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hakuna anayeweza kuizima pumzi yako, ni Mungu.
Yes.
Na hata shetani anavyoleta hila yake, anakuangalia. Mungu anakuangalia wewe umesimamaje naye. Laiti kama umesimama mguu sawa, Mungu hawezi kumruhusu shetani kukuchezea.
Yes.
Na ndio maana neno lake linasema hawezi kuruhusu mtu, wewe ni mboni yake. Kwa hiyo hawezi kuruhusu mtu yeyote akaichezea mboni yake. Haleluya! Kwa hiyo kubwa katika ulimwengu huu ni kumuishi Mungu, ni kuishi matendo ya Yesu Kristo, jinsi Yesu Kristo alivyopita. Ndio maana tunaitwa wanafunzi wake. Sisi ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Yesu Kristo hakumuogopa shetani. Yesu alichofanya, aliweka neno ndani yake. Shetani kila alipokuwa anakuja kwa hila, Yesu Kristo alimshinda shetani. Haleluya. Naambie leo umesimama unaambiwa milki yote inakupa wewe. Yote hii. Unaenda kwa mganga labda kutafuta hela tu.
Yes.
Lakini anatokea anasema usihangaike na hivyo vijihela. Mimi nataka nikupe milki yote hii. Na haendagi kwa mtu ambaye hamjui Mungu. Anakuja kwa mtu anayejua huyu Mungu anamtumaini. Hili ni jembe la Yesu Kristo. Yeye ndio anaenda anammilikisha vitu ambavyo sio vya kwake.
Yes.
Shetani mali zote sio zake. Lakini alipomwendea Yesu, Yesu alimwambia wewe, mimi nina Mungu na neno liko ndani yangu. Kwa hiyo ninakwambia huniwezi.
Ndio.
Na kweli alimshinda kwa neno la Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu alishinda, kwa hiyo na sisi tujitahidi tushinde.
Amen.
Soma sana neno la Mungu, weka ndani yako ili ujue shetani akija na hili, wewe unampiga na lile. Haleluya. Mungu anasema tusiogope, kwa hiyo tusimuogope shetani.
Amen. Ndio.
Tusiogope mapepo. Mimi wakati niko mdogo nilikuwa naendaenda kwenye
Yes.